Nanyimwa kuifanya kazi yangu. Kwa Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako kujua kwamba ni kwa nini nisiwasilishe hoja yangu leo, kwa sababu ilishakidhi vigezo vyote na fujo ya jana hazihusiani kabisa na hoja yangu ya siku ya leo. Hoja yangu ya leo ni tofauti, ambayo inahusu mwenendo wa baraza la mitihani nchini unavyoathiri elimu yetu, na hoja yangu haizungumzii vurugu za jana. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako.
Sawa. Yote uliyosema ni mema, lakini la msingi ni moja tu. Kamati ya uongozi ndiyo yenye wajibu wa kupanga ratiba za kazi. Nassari, sio Nassari, nani, nani wewe nani Mheshimiwa Tundu Lissu.
Mwongozo wa Spika.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana. Katika maelezo yako Mheshimiwa Spika, umesema pamoja na mambo mengi mengine kwamba kwa taratibu za kanuni za Bunge, mbunge ambaye haridhiki na uamuzi wa Spika anatakiwa akate rufaa, na naomba mwongozo wako, rufaa zaidi mwaka 2011 za mwaka jana zitaamuliwa lini? Ni lini utaitisha kikao cha kamati ya kanuni ili isikilize hizo rufaa ambazo mmekatiwa dhidi ya maamuzi ambayo kiti kimeyafanya? Mpaka sasa hivi kamati ya kanuni haijakaa, haijaitishwa kwa sababu wewe ndio unatakiwa kuitisha kikao hicho. Huitishi kwa sababu hutaki maamuzi yako yajadiliwe. Tutafuataje nani? Kiti hakifuati kanuni. Kama kiti kinataka kanuni zifuatwe, rufaa ambazo umekatiwa wewe Mheshimiwa Spika zisikilizwe ili tujue kama maamuzi unayoyafanya kweli ni kwa mujibu wa kanuni za Bunge. Tunaomba utuongoze hapa, rufaa zetu zitasikilizwa lini?
Kwanza rufaa zote zinafanyiwa kazi, huwezi kujibu kitu ambacho fanyia kazi. Lakini kwa swala hili hakuna rufaa yoyote iliyokatwa. Mheshimiwa Mnyika.
Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako kwa mujibu wa kanuni ya 57(1)(c) na kanuni ya 58(4). Mheshimiwa Spika, katika maelezo yako umesema kwamba Mheshimiwa Waziri alizungumza jana akichangia kwa kutumia kanuni ya 53(6)(c) kama upande wa serikali unatoa majibu baada ya hoja. Lakini Mheshimiwa Spika, pengine kwa sababu kuwepo jana, nyaraka ambayo naibu waziri wa maji aliiwasilisha na maelezo aliyotoa bungeni kwa ushahidi wa kielelezo hiki hakutumia kabisa kanuni ya 53(6)(c). Kwa hiyo alichokuwa anakizungumza pale hakuwa anatoa majibu au anachangia hoja, bali kwa mujibu wa nyaraka na ushahidi tulionao alichokuwa anakifanya yeye, na inaanza anasema hivi: Mheshimiwa Waziri wa Maji, kwa mujibu wa kanuni zetu za Bunge, kanuni ya 57(1)(c), 57(1)(c), kanuni hiyo Mheshimiwa Spika inahusu kufanya mabadiliko kwenye hoja. Kwa hiyo hakuchangia hoja, alianza moja kwa moja kufanya mabadiliko ya kutoa hoja, ya kuiondoa hoja yangu, na mwisho akahitimisha, amesaini yeye mwenyewe, akahitimisha na maneno mwisho, naomba kutoa hoja. Kwa hiyo alichokifanya jana hakuwa anachangia, alitoa hoja ya kuondoa hoja yangu. Sasa kwa mujibu wa kanuni za Bunge, kanuni niliyoitaja ya 58(4), anayeweza kuondoa hoja kwa mujibu wa kanuni ya 58(4), hoja yoyote inaweza kuondolewa wakati wowote kabla ya hoja hiyo kuamuliwa bungeni, iwapo mbunge mtoa hoja atatoa taarifa kwa katibu wa Bunge, taarifa ya maandishi ya kuiondoa hoja. Sasa Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako, kwa kuwa umesema bunge hili linaendeshwa kwa kanuni na ni wazi waziri alikiuka kanuni jana, naomba mwongozo wako, ni hatua zipi ambazo mimi kama mbunge mtoa hoja naweza kuzichukua kwa waziri kukiuka kanuni za Bunge, na zaidi waziri kwa kukiuka kanuni za Bunge kwa hoja yake aliyoitoa alitumia maelezo potofu ya kutaja miradi ambayo haijatengewa pesa kwenye bajeti, akajenga picha kwamba Dar es Salaam tayari ina pesa. Na Mheshimiwa Naibu Spika, na Mheshimiwa Spika, ninao ushahidi wa nyaraka za waziri mwenyewe, kauli ya serikali aliyoitoa hapa bungeni tarehe 7 mwezi Novemba mwaka 2012, randama ya wizara na nyaraka nyingine mbalimbali ambazo zinaonyesha waziri alilipotosha bunge kwenye maelezo aliyotoa jana. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako wa hatua za kuchukua za Waziri kwa kukiuka kanuni za Bunge na kwa kutoa maelezo potofu bungeni.
Kanuni za Bunge hazikuvunjwa kwa sababu kanuni ya 53 kanuni ndogo ya 6c imetoa utaratibu wa namna ya kutumia muda. Kwa hiyo huwezi kusimama na nataka utaratibu. Kanuni ya 53 huwezi kusema kila mtu na mimi Mheshimiwa Spika naomba kutumia dakika 15 kuzungumza. Haiwezekani. Alichangia kwa kufanya mabadiliko kwa kutumia kanuni ya 57. Sasa hoja yako ya kwamba waziri amelidanganya bunge, unatafuta utaratibu mwingine wa kuwasilisha hoja namna hiyo, lakini kwamba jana alivunja taratibu si kweli. Tunaendelea, wote wamemalizika. Mheshimiwa nani? Machemli.
Mheshimiwa Spika, mimi nasimama kwa mujibu wa kanuni ya 47, naomba niisome. Baada ya muda wa maswali kwisha, mbunge yeyote anaweza kutoa hoja kuwa shughuli za bunge kama zilivyoonyeshwa kwenye orodha ya shughuli ziahirishwe ili bunge lijadili jambo halisi la dharura na muhimu kwa umma. Mheshimiwa Spika, hivi ninavyoongea sasa hivi askari wa Kenya, askari wa Uganda wamevuka mipaka za nchi yao, wameingia Tanzania katika jimbo langu la Ukerewe, katika wilaya ya Ukerewe, wanafanya shughuli za kijeshi, wanapiga wananchi, wanawadhalilisha, wanawaumiza kwa kisingizio cha kusaka nyavu haramu. Mheshimiwa Spika, amani imetoweka katika nchi yetu. Sasa ningeomba bunge lako lijadili swala hili kwa sababu ni uvunjifu wa amani na askari wale kutoka nchi ya jirani wameingia kwetu na kuvuka mipaka ya nchi hii. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante. Hoja imeungwa mkono. Sasa naagiza serikali kesho itoe maelezo ya swala hili. Hatuwezi kujadili kitu ambacho hatukifahamu. Serikali kesho watatoa maelezo ya swala hili. Waheshimiwa wabunge, huwezi kuuliza. Mheshimiwa Dr. Kigwangalla. Dr. Kigwangalla.
Mheshimiwa Spika, toka niingie hapa bungeni nimekuwa nikishuhudia vitendo vingi sana vya kupoteza insights miongoni mwa wabunge, na sasa nilikuwa naomba kupata taarifa kama ofisi yako inaweza ikatenga ofisi maalum ambapo nitakuwa nikitoa huduma za kutibu wabunge ambao wana matatizo. Mheshimiwa Spika, naomba taarifa hiyo.
Tahira. Tahira.
Wape dozi yao.
Tunao utaratibu, upo utaratibu, tuna zahanati kama wabunge wanahoma wanakwenda kutibiwa kule. Waheshimiwa wabunge, naona sasa tunaendelea kupoteza muda. Napenda kueleza kwamba kamati zote ambazo ziliomba kufanya kazi wafanye kazi baada ya kipindi hiki. Kwa hiyo naahirisha shughuli za bunge mpaka kesho saa 3 asubuhi.
Naam, mtazamaji wa TBC, mpaka kufikia hapo Spika wa Bunge Anne Makinda ameahirisha shughuli za Bunge mpaka kesho saa 3 asubuhi. Mtazamaji, utakumbuka tu muda mfupi Spika wa Bunge Anne Makinda amebainisha kuwa ofisi za Bunge ziliamua hoja binafsi za wabunge zijadiliwe kwa nia njema ili kuweza kutatua matatizo yanayowakabili wabunge. Lakini pia akaeleza kwamba ofisi hizo hivi sasa zimelazimika kusitisha hoja zote kutokana na utovu wa nidhamu na hivyo kupoteza heshima ya bunge. Spika wa Bunge amesema kwamba hoja ambayo imesababisha kufikiwa kwa maamuzi haya ni hoja ya mbunge wa Ubungo John Mnyika. Pia ameeleza kwamba taasisi ya bunge inalaani vitendo vilivyojitokeza jana vya kufanya vurugu kwa mbunge kuzungumza kabla ya kuruhusiwa na kiongozi wa shughuli za bunge. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki katika kukuletea matangazo haya kutoka hapa bungeni mjini Dodoma, jina langu ni Anet Andrew, na hivi sasa ninarejesha matangazo haya katika studio zetu zilizoko Mikocheni jijini Dar es Salaam